Kwa majina yangu ni Eunice Wangare. Kuna kitu moja ambao ningependa kusema siku ya leo kuhusu waandamanaji. Hiyo kitu inanikera sana ama inatukera sana. Ni kwa sababu hakika sisi wadhiriwa, hii jambo ndio ilitokea wa 2007 wakati tulifurushwa kila mahali na tukatoka katika maboma zetu, na hata ilikuwa tu namna hii. Lakini wakati huu tena kuna watu ambao na ni kushindwa walishindwa, kura zao hazikutosha, lakini wamerudi barabarani na kuandamana. Hakika kuna shida katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu kunaye njaa kweli na tunakubali hivyo, lakini Mungu asipotusaidia, kuandamana sio suluhisho, kukimbia barabara sio suluhisho. Suluhisho ni tuombe Mungu wetu ili aweze kunyeshesha mvua na ili shida ingine iishe, kwa sababu sasa kama wakati huu wakiandamana barabara, wakianza kulaumu serikali ambayo iko, wakisema ya kwamba kuna njaa na masufuria kwa barabara, hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni Mungu anyesheshe mvua ili tuweze kupata chakula. Tena jambo lingine, sisi watoto wetu saizi ndio mwaka imerudi kama kawaida. Iliharibika wakati wa COVID. Watoto wetu wakachelewa shule, wakawa na shida nyingi. Sisi kama wazazi tulikuwa tunalipa kila wakati kila wakati. Saizi Kenya yani tunaendelea vizuri, lakini hawa watu ambao wanaandamana, watu hawa wa Azimio, Mungu awasaidie kwa sababu wanaturudisha mbali sana. Maana wakati huu ndio watoto wetu wamerudi shuleni. Kuko na shida ya njaa hata shuleni, kuko na shida ya njaa hata manyumbani, kuko na shida ya njaa hata mito haina maji, lakini wakiandamana ni sisi wanamaliza.
Majina yangu ni Florence Mugoiri Ng'ang'a. Maandamano haileti mazao, ni kumaliza inamaliza. Juu hiyo maandamano wengi wanaenda wakinyakua vitu za watu kwa barabara, wanavuja maduka ya watu kwa barabara, kwa nini kwa maduka. So hata sio shida wako nayo, hata sio haja ya maandamano wako nayo, ni kuharibu wanaharibu. Na hiyo maandamano ni ya bure juu mambo yote imepita na uchaguzi ukakuja tukachaguana, na tulikuwa tumeomba Mungu atupe kiongozi yule anafaa, na ndivyo Mungu alifanya. Mungu alitupa kiongozi yule anafaa, akajibu maombi yetu. Huyu mwingine si agoje miaka ingine naye pia akuje tena akalie ama aongea na watu afa, unajua mtu anachaguliwa kwa uzuri yake, akiwa hafanyi mazuri utamchagua? So tunaangalia mtu na pia Mungu tunamuomba atuongoze, na ndivyo Mungu alifanya. So tungeomba huyu mtu analeta maandamano, watoto wake wako ng'ambo, wajue hivyo. Watoto familia yake iko ng'ambo, hata wale wengine. Sisi watoto wetu wa raia ni wao wanaumia.